Kwa hiyo tetesi za Yanga inamfukuzia nani zipuuzieni. Tayari usajili wetu umefungwa, wachezaji wetu wote wapo tayari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni wataalam kutoka kwenye idara ya habari ya Young Africans, kina Amani Kimweli, kina Tonias Jakanyanga, Frank Pelumbe, Halfan, kina Priva Lwatan kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kuwatambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi huwa hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine wote watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji haumtambulishi tu, Mchezaji hujampata bure, umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomuannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjai kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya na tutapokuwa tunawatambulisha mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Haitakuwa tena vile ambavyo mmezoea. Tumekaa, tumefikiria na tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, mambo mazuri yako tayari, na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine. Kuanzia wiki hii, mmoja badala ya mwingine. Nani walimba tunaangusha moja moja? Nani twanga wale? Tutaangusha moja moja kuanzia wiki hii. Na ni watu kwa wakishatambulishwa pap nyie mtasema. Lakini tulikubaliana jezi namba 6 anakuwa wa mwisho na atakuwa wa mwisho kweli.